Sana. Tukianza moja kwa moja na habari hii kutoka kaskazini mwa nchi, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Uduru Machame hapo mkoani Kilimanjaro anayefahamika kwa jina la Irene Mafue amenusurika kifo. Hiyo ni baada ya kukatwa panga sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kile kinachodaiwa kukutwa na simu ya rafiki yake. Zaidi mwanahabari wetu Johnson Jabiri kutoka Kilimanjaro na taarifa hiyo.
Mtuhumiwa wa kitendo hicho anayefahamika kwa jina la Hilary Mafue ametenda unyama huo baada ya kumkuta mtoto wa dada yake anayefahamika kwa jina la Violet Mafue kukutwa na simu na kumwambia mjomba wake huyo kuwa ni ya Irene Mafue. EATV imezungumza na mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 16 ambaye amekutwa na madhira hayo kwa kukatwa katwa na panga kulikofuatia siku moja baada ya rafiki yake kupokea kichapo kutoka kwa mjomba wake kwa kile kinachodaiwa kuwa hawasomi, wanasalia kuchezea simu na kupata lifti za bodaboda.
Nilikuwa naenda shule asubuhi saa 12. Nikakutana na mkaka anaitwa Ilari. Nilipokutana naye akanifuata, nikamsalimia, hakuitika. Yeye akanifuata akachomoa panga kama amelichomeka kwenye suruali. Kalichomoa, kanifuata akaanza kunipiga na kunitukana. Kanipiga, kanipiga, alipomaliza kunipiga akaniulizaje? Kanipiga huko ananikata. Ananikata huku hivi, kanipiga na huku shingoni kanijizuia hivi. Akanipiga na huku miguuni kwa kutumia ile panga. Akashamaliza akaondoka akapanda na juu. Kamaliza kunikatakata hivi akaondoka akapanda na juu, nikapo muumia damu zinanitoka nyingi. Akapanda na huku juu. Akawa anatembea zee akamuita. Wakamuuliza kwa nini umempigia huyu mtoto? Akaanza kuelezea akasema huyu Violet kasema simu amepewa na nani? Simu amepewa na Irene. Kumbe ni uongo, si simu ya kwangu.
Kidogo nasikia Kailari unanumiza, mimi sio mimi, simu sio ya kwangu. Ndo nikanyanyuka kitandani nikavaa nguo nikatoka barabarani. Nilivyotoka barabarani nikamwona Ilari amesimama na mama mkwe wangu mwingine hapo pembeni, wamesimama na vijana kama wawili, shemeji zangu pia wamesimama hapo.
Kwa hiyo tunaomba jeshi la serikali lichukue hatua kali kwa vijana kama hao wanaouza madawa kulevya na kutafuna mirungi. Watatumizia wanafunzi wetu kwa sababu huku wanatoka usiku sana, saa 12 huku bado ni usiku.
Aidha, mwanaharakati kanda ya Machame Kaskazini Andrea Njau amesema alipata taarifa za mwanafunzi huyo na kuwashauri waende shuleni na dawati la jinsia lililopo jeshi la polisi kwa ajili ya kupata hati ya matibabu.
Shangazi yake alichukua mtoto na huyu mama jirani yake, wakaondoka naye wakampeleka dawati. Walipofika dawati walipewa PF3 ya kwenda kutibu mtoto hospitali ya wilaya. Baadaye walirudi, nikawa nimewasiliana na wale wa dawati kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao, yaani dawati, ustawi na mahakama. Walifika mpaka kwenye tukio jioni, wakaja kuangalia mtoto na wakauliza mhusika yuko wapi. Mhusika alikuwa amekimbia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Uduru Peter Masawe amesema mtuhumiwa wa tukio hilo anayefahamika kwa jina la Hiral ametoweka kusikojulikana na jeshi la polisi linaendelea na juhudi za kumtafuta.
Haki ya huyu mtoto, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, hatua ambayo nilichukua, bahati nzuri nilimkuta kiongozi wa dawati. Jioni hiyo niliyofika hapo nilimkuta hapo kiongozi wa dawati. Hatua niliyochukua ya pili, niliwasiliana na mwenyekiti wangu wa kijiji. Nikamueleza una taarifa zilizotokea kwenye familia ya nyumba ya Mzee Meleki? Akaniambia hapana. Ndio ikabidi nimueleze kilichotokea kwenye hii nyumba. Na yeye moja kwa moja akaondoka kwenda shuleni kwa huyu binti anakosoma. Alipofika shuleni akakuta na shuleni kumbe wana taarifa, wameshapata taarifa na wao. Kwa hiyo akarudi akaniambia kwamba hili jambo halina shida, tayari liko mikononi mwa serikali.
Nikiripoti kutoka Machame, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Tunarejea.